Naam, leo hii bwana, tumeshuhudia ule upangaji wa mechi za awali za mtoano katika kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League ambapo Tanzania itawakilishwa na timu nne katika mashindano yote mawili, timu mbili zikiwa klabu bingwa na timu mbili zikiwa zinaiwakilisha Tanzania kwa upande wa kombe la shirikisho. Sasa nitakuletea hapa ni timu gani ambazo zinakutana na wawakilishi hawa wanne ambao ni Simba Sports Club, Young African Sports Club, Azam FC pamoja na Singida Black Stars kwa upande wa makombe yale ya shirikisho na klabu bingwa. Sasa tukianza na timu ya Young Africans ambayo hii itakuwa inaiwakilisha Tanzania katika upande wa klabu bingwa. Young Africans bwana wamepangwa na manguli wa soka kutoka kule nchini Angola ambao wanafahamika kama Wiliete Benguela ambao pia ni washindi wa kwanza ama washindi wa ligi kuu ya Angola ambao watakutana na Young Africans kati ya tarehe 19 hadi 21 mwezi wa tisa katika ile hatua ya awali kabisa ya mtoano kabla ya kuingia hatua ya makundi. Lakini Simba Sports Club wanakutana na Gaborone United kutoka kule nchini Botswana katika hatua hiyo pia ya awali kabisa ya mtoano katika kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo Young Africans watakuwa Angola, lakini Simba Sports Club watakuwa wanakutana na timu ya Gaborone United kutoka kule nchini Botswana. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho, bwana, tunaanza na Singida Black Stars ambao hawa watavaana na Rayon Sports kutoka pale nchini Rwanda. Rayon Sports imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zina historia ya aina yake katika soka la Kiafrika na mashindano ya kimataifa ambayo yako chini ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo wakilishi hao wa ambao ni nilisema Azam FC watakutana na hiyo Rayon Sports, lakini pia Singida Black Stars itakutana na Rayon Sports ya Rwanda, lakini wakati huo Azam FC wanalambalamba hawa wanakwenda kukutana na El Merreikh ya kule nchini Sudani. El Merreikh kama nafahamu kwamba ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na uzoefu na zimekuwa zina historia kubwa sana kwa soka la Kiafrika. Kwa hiyo tukiangalia hapo kwa haraka haraka bwana, design fulani Azam FC kidogo wamekutana na kigongo, kwa sababu El Merreikh ni moja ya timu ambazo zimewahi kusumbua sana kwa ukanda huu wa CECAFA, kwa maana Afrika Mashariki na Kati, na tunaifahamu vizuri kwamba ni timu ngumu, ni timu ambayo ina uzoefu wa aina yake. Kwa hiyo Azam FC inatakiwa ijipambanue kweli kweli kwenda kushindana na timu hii kutoka kule Sudan. Lakini kwa upande wa Young Africans nafikiri Wiliete Benguela si timu ambayo ni tishio kwa Young Africans. Kwa hiyo japokuwa soka ni mchezo wa makosa, lakini tunaipa asilimia kubwa sana Young Africans kupenya katika hatua hii ya kwanza. Upande wa Simba Sports Club, Gaborone United kiasi fulani ina historia, lakini haijawahi kufika pakubwa sana katika soka hili la Kiafrika, hususan kwa michuano hii ya klabu bingwa. Kwa hiyo pia Simba Sports Club tunaipa asilimia kubwa ya kuweza kupenya katika hatua hiyo. Tusubiri tarehe 19 hadi 21 mwezi wa tisa, tutaona nani anaenda kufanya vizuri katika hatua hiyo. Una maoni gani kuhusiana na timu hizi kupangiwa timu ambazo zinaonekana kama si kubwa sana? Tuandike maoni yako kwenye comment section, usahau kusubscribe, kulike na kudrop comment, lakini pia kushare.